Tayari kumsikiliza msimamizi wa uchaguzi jimbo la Dodoma akitoa matokeo ya uchaguzi wetu mdogo wa kata ya Nala. Karibu sana.
Habari za jioni.
Nzuri.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu
Amina.
kwa kutuwezesha kuanza zoezi letu la kuchukua fomu. Ilienda salama, tukafungua, tukateua, tumefanya kampeni mpaka leo siku ya kupiga kura, na hatimaye sasa tumekamilisha jukumu, tunakwenda kutangaza sasa matokeo ya uchaguzi wetu mdogo wa kata ya Nala ndani ya jimbo la Dodoma mjini. Wagombea waliochukua fomu na kurejesha walikuwa ni wagombea kutoka vyama 11. Tulikuwa na AFP, ACT Wazalendo, ADA TADEA, ADC, CCK, CCM, Demokrasia Makini, NCCR Mageuzi, SAU, TLP na UMD. Kwenye kata ya Nala wapiga kura walioandikishwa kwa ujumla wao walikuwa ni wapiga kura 3742. Idadi halisi ya waliopiga kura kwa leo 3283. Idadi ya kura halali, hapo sio mnanielewa?
Tunakuelewa.
Kura halali kati ya 3283 zilizokuwa halali sasa ambazo zimetuletea nani mshindi wa leo ni kura 3231. Idadi ya kura zilizokataliwa ni kura 52. Matokeo: Eva H. Kaka wa chama cha AAFP kapata kura 5. Sitos S. Malugu wa chama cha ACT Wazalendo kapata kura 6. Mgombea ndugu Godfrey Maguhwa wa chama cha ADA TADEA kapata kura 4. Mgombea ndugu Maljan J Mtugani wa ADC kapata kura 6. Ndugu Abtualibu AED wa CCK kapata kura 5. Ndugu Baraka Ala Machumu wa Demokrasia Makini kapata kura 18. Ndugu Mohamed Y Mnyalape wa NCCR Mageuzi kapata kura 3. Ndugu Hawa A Saidi wa SAU kapata kura 0. Ndugu Mwanahamisi Muhando wa TLP kapata kura 3. Ndugu Asha K Kijuu wa UMD kapata kura 0. Na ndugu Helman Y Masila wa Chama cha Mapinduzi CCM kapata kura 3181.
Asante baba.
Sasa kwa mamlaka niliyopewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, napenda kumtangaza kwenu Bwana Helman Y Masila wa Chama cha Mapinduzi aliyepata kura 3181 sawa na asilimia 96.89 kuwa ndio mshindi wa kiti cha udiwani kwa kata ya Nala kwa mwaka 2023. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Baada ya kumtangaza mshindi huyu, naomba sasa nimkabidhi cheti chake cha ushindi. Mambo tunamaliza hapa hapa. Bwana Helman yuko wapi? Tunampa certificate hii, ameshakuwa diwani rasmi. Geukia kwangu. Jamani, tayari picha. Haya, mzee. Hongera sana.
Naitwa Herman Yohana Masila ambaye nilikuwa mgombea wa udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi kata hii ya Nala. Nashukuru sana kwa matokeo haya ambayo yametokea kwa siku hii ya leo, kwani yameonyesha ni namna gani ninavyoweza kuaminika mimi ndani ya kata ya Nala pamoja na chama changu. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wa Nala kwa kuniamini na kunipa kura nyingi hadi kiasi hicho. Nawashukuru sana. Kwa hiyo napenda niwaambie wana Nala waniamini kwa jinsi walivyoniamini, jinsi walivyonipa hizo kura, na hata utendaji wangu waniamini. Naamini watarajie tu mambo mazuri ambayo yataenda kutendeka ndani ya uongozi wangu. Kikubwa tu nitawaomba ushirikiano kutoka kwa wananchi, na naamini watanipa sapoti, nami nitajituma, kwani naamini na muda mdogo sana wa kufanya kazi. Kwa hiyo ni lazima nifanye kazi kwa bidii ili hata ndani ya mwaka mmoja na nusu hivi kuwe na alama inayoonekana ndani ya uongozi wangu. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi na nawapongeza kwa jitihada zao na nawapongeza kwa kuniamini. Nawashukuru sana.
Mheshimiwa, hii hali ya ushindi unajisikiaje baada ya kutangazwa mshindi ni wewe?
Nimefurahi kwa kweli, lazima nifurahi. Ni furaha kubwa sana ambayo ninayo, kwa sababu tangu tulivyoanza mchakato hali ilionyesha kuwa hali ni ngumu. Maana ukiangalia katika hali ya historia ya Nala hapa, chaguzi zote haijawahi kutokea vyama vingi kama ilivyokuwa kwa wakati huu, vyama 11. Kwa hiyo ilileta hali fulani ya ugumu wa kampeni. Kwa hiyo kampeni zilikuwa ngumu sana, kwa sababu kila ukipita unaona mwenzako yupo. Basi kwa hiyo usingizi ulikuwa hauji kwa kweli, pressure ilikuwa kubwa. Lakini kumbe tumeona wananchi jinsi walivyochambua, walivyoniamini na kuamini chama, matokeo leo yameonekana. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba wananchi wamenielewa na wamekielewa chama. Kwa kweli nafurahi sana, kwa sababu ushindi ni mkubwa na ni wa kishindo. Kwa namna nyingine naweza nikasema hata ukiunganisha kura zao zote hawafiki hata robo kwangu. Kwa hiyo ni wananala ndivyo walivyoamua. Nafurahi sana.
Haya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi limeenda vizuri. Namtakia kila la heri mgombea mwenzangu ambaye amepita, kwa sababu mwisho wa siku kila sehemu yote ile anatakiwa patikane mtu mmoja, na wote tulikuwa tunajenga nyumba moja,